Dr. Emmanuel Chao ni kaimu meneja kitengo cha Innovation, Entrepreneurship and Industrial Linkage, kwa maana ya lugha ya Kiswahili ni kitengo cha ubunifu, ujasiriamali na ushirikiano wa viwanda. Leo hii tumekuwa na mafunzo ya hati miliki kwa maana patent, na mafunzo haya ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwezesha wanataaluma na wabunifu, sababu tunajua changamoto kubwa, watu wengi wana ubunifu lakini ubunifu ule haulindwi na matokeo yake faida zinazotarajiwa zipatikane. Na pia katika kitengo hichi cha ubunifu, ujasiriamali pamoja na ushirikiano wa viwanda tuna kitengo kinacholea mawazo ya ubunifu ambacho ni Incubation Center, na kitengo hichi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusaidia mawazo yanayotoka kwa taaluma ndani ya chuo kikuu pamoja na wanafunzi wote walioko chuoni kuhakikisha kwamba wanapata bunifu ambazo zimelelewa zinazoweza kuisaidia nchi pamoja na taasisi kwa ujumla kuleta maendeleo ya nchi.
Mradi wa HEET unachangia kwamba katika michakato kwamba kama mtu ana bunifu basi aweze ile bunifu yake iweze kusajiliwa, iweze kulindwa, iwe protected. Kwa hiyo tuna mafunzo mbalimbali ambayo yanaendelea na tumewatumia watu wa COSTECH kwa sababu wao ndio tuseme wamepewa jukumu kubwa kitaifa kuhakikisha kwamba kama kuna bunifu mbalimbali basi wanahakikisha kwamba hizi bunifu zinasajiliwa, zinalindwa. Kwa hiyo tuna wataalamu kutoka COSTECH ambao wamekuwepo wanakuja kutupa mafunzo mbalimbali ambayo kuhakikisha namna gani tunaweza kama Chuo Kikuu Mzumbe tukiwa na bunifu mbalimbali basi ile mchakato mzima watu waweze kusajili na zile bunifu zao ziweze kulindwa.
Mafunzo haya ni muhimu zaidi kwa sisi wanafunzi ambao tunakuwa na bunifu mbalimbali kwa hapa chuo. Bunifu nyingi ambazo tunakuwa tunazibuni zimekuwa zina faida kubwa na hasa kuongeza chachu ya maendeleo ya teknolojia katika nchi yetu. Lakini tunajua kwamba hizi bunifu zisipolindwa, madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa zaidi kwa mwanafunzi husika ama mtu yoyote kukosa haki zake za msingi. Faida ya mafunzo haya ni kwamba inakuja kutuongezea chachu sasa kwa sisi wabunifu kufikiria zaidi nje ya box.
Mafunzo ya leo yameshirikisha walimu ambao wanasimamia kazi za bunifu mbalimbali za wanafunzi wakitoka katika kitivo cha sayansi na teknolojia, lakini pia tunao wanaotoka katika kitivo cha biashara specifically kwa ajili ya mambo ya ubunifu, mambo ya entrepreneurship. Kwa hiyo hao ndio walimu. Kwa hiyo walimu wanapatiwa haya mafunzo kwa sababu katika Chuo Kikuu Mzumbe pale mwanafunzi ambapo anakuwa anaingia mara mwaka wa kwanza, tuna kitengo kabisa ambacho kinadili na mambo ya ubunifu. Kwa hiyo mwanafunzi akiingia mwaka wa kwanza, kama ana wazo lolote la ubunifu, ina maana ataenda katika kile kitengo, na kuanzia pale kuna mwalimu ambaye atakuwa anamsimamia zile bunifu zake ili wazo lake aweze kulitengeneza vizuri liwe la kibiashara ili kuweza kuleta mageuzi ya kiuchumi. Kwa baadaye akishakuwa amesimamiwa, atasimamiwa mpaka mwishoni. Kwa hiyo walimu, kwa kuwafundisha walimu, tunatarajia kuwa walimu wataenda kuwapa hii knowledge wanafunzi ya jinsi gani wale ambao wanashirikiana nao, jinsi gani wanaweza wakapata hizi patent right, na wakishazipata pia waweze kumiliki na kunufaika na zile idea zao. Kwa hii inalenga zaidi katika kuboresha kupata mawazo mbalimbali ya mabunifu ya wanafunzi, na kwa kupitia mradi wa HEET mawazo hayo tutaendelea kuyakuza na mwisho wa siku waweze kupata haki ya kuweza kumiliki kazi zao.